Nishukuru nimefanya ziara ya kushtukiza tena katika kituo chetu cha afya cha Usa River, kituo ambacho Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alitupa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga majengo haya mapya, lakini ndani yake pia tuna operation theater, tuna jengo la chumba cha upasuaji kubwa, tuna jengo la wodi ya mama na mtoto, lakini pia tuna sehemu ya kujifungulia wazazi na tuna jengo la wodi ya watoto. Na sasa hivi ni saa 8 na dakika 12, saa 8 dakika 12 za usiku. Tumekuja, lengo ni kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma bora za matibabu, na sisi tumeamua kutokulala mpaka tuone kiwango cha utoaji wa huduma katika hospitali zetu na katika vituo vya afya na zahanati tunafika katika uwiano wa 100% kwa ubora. Na tunapozungumzia ubora tunamaanisha huduma zinazotolewa nyakati za asubuhi, mchana na jioni, lakini pia huduma zinazotolewa nyakati za usiku. Ndio maana kama mtakumbuka hapo awali nilifanya ziara katika hospitali zetu za wilaya upande wa halmashauri ya Arusha, hospitali yetu ya Otumet kule tulifika, na huko halmashauri ya Meru tulikuja kwenye hospitali yetu ya Tengeru pale. Na mara baada ya kumaliza ziara ile nikaona tena nipange muda nije tena katika ziara zangu hizi za kustukiza. Lengo ni kuwakumbusha ndugu zetu wauguzi, madaktari kwamba serikali inafanya kazi hata nyakati hizi za saa 8 za usiku. Tuko macho. Lengo ni kuhakikisha mwananchi wa Arumeru anapata huduma bora za afya, na ndio maana sisi tumeletwa kama wakuu wa wilaya kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais, na hizi ndizo kazi tunazozifanya, na tutaendelea hivi kukumbushana, kuhimizana ili kila mmoja atimize wajibu wake, na sote kwa ujumla tukitimiza wajibu wetu, basi tuna uhakika mwananchi wa kawaida ambaye anakuja kupata huduma za afya atapata huduma bora za afya. Na hayo ndio malengo ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Haya mama, nawashukuru. Asante.
Asante sana.
Daktari.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Mzee wangu nakushukuru.
Haya, nashukuru sana.
Sisi tutapambana tu.
Sawa sawa,
Hatujaja kuwavamia, tumekuja kuhimizana tu na kukumbushana.
kweli, sawa sawa.
Ni kweli.
Unajua hata nyinyi mkiniona nimekuja mnapata moyo, mnajua hamkeshi wenyewe.
Ni kweli tunapata. Ni kweli.
Tunakesha wote.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo msikasirike.
Hapana.
Mseme kusema jamani, jamaa inakuwaje?
Hapana.
Mnafurahi eh? Nadhani wote kwa pamoja tukishirikiana huduma zinaboreka na mambo yanakwenda.
Tunafurahi sana. Kweli.
Haya jamani, nawashukuru sana.
Haya, tunashukuru sana sana.
Asanteni sana. Kazi njema.